Mwanamume huyo alikuwa karibu kuweka pete ya almasi kwenye kidole cha mwanamke huyo, wakati ghafla alipokea simu kutoka kwa mpenzi wake wa kwanza. Bila kuzingatia hisia za mpenzi wake, mwanamume huyo alimwacha nyuma na kuondoka. Mwanamke huyo alimfuata mpenzi wake hospitalini na kugundua kwamba alikuwa akiandamana na mapenzi yake ya kwanza kwa uchunguzi wa ujauzito. Mwanamume huyo alipokuwa hayupo, penzi lake la kwanza lilimwendea mwanamke huyo na kumkasirisha kwa kiburi, huku akijigamba kuwa mwanamke huyo alikuwa ni mke mnyonge tu ambaye hangeweza kamwe kuushinda moyo wa mwanamume huyo. Wakati huo huo, mtu huyo alirudi haraka. Alipomwona mwanamke huyo, alitaka kueleza, lakini upendo wake wa kwanza ulimshtaki mwanamke huyo kwa uongo. Akimtukana bila hata kujaribu kufichua ukweli, mpenzi huyo alimwambia mwanamke huyo kwa upole aondoke machoni pake. Usiku huo, mwanamke huyo aliporudi nyumbani, alishtuka kugundua siri ya mapenzi ya kwanza ya mwanaume huyo. Ilibainika kuwa mpenzi wa kwanza wa mpenzi huyo alidanganya, akidai kwamba mtoto tumboni mwake alikuwa wake ili kudhibiti huruma yake. Kwa hasira, mwanamke huyo aliingia mara moja kwenye chumba, lakini upendo wa kwanza wa mpenzi haukuonesha hofu. Badala yake, alijaribu kumfukuza mwanamke huyo. Wakati huo, mpenzi wa mwanamke alirudi.